Na mtazamaji, mbunge wa Bumula Jack Wanami Wamboka amewasuta viongozi walio serikalini huku akidai kwamba kando na kujivunia kuwa serikalini hakuna maendeleo yoyote waliofaidika nayo. Wamboka aliyazungumza haya katika hafla ya kuweka msingi ujenzi wa soko la kisasa la Mateka eneo bunge la Bumula. Soko hilo ambalo litagharimu shilingi milioni 50 na kuwafaidi wafanyabiashara wa Bumula kuendeleza biashara yao kwa njia bora bila kupitia changamoto walizopata hapo awali.
Yetu yote iko wapi? Huko. Mimi niliamua kuwa tofauti na wale wabunge wote mmepigia kura. Mlipigia ndugu yangu kutoka hapa chini kuingia bunge akasema mimi naenda kwa serikali. And I want anybody to challenge me on this. Hakuna mradi moja, not one shilling ilitoka national government ikakuja Bumula. Yeye akiwa serikali. Hakuna, not a shilling. Miradi yote ilikuwa ya CDF ambayo kila mtu anapata. Watu wote wenye waliingia hata na serikali, chairman ni wangapi? Chairman ni wangapi? Sasa lazima nimshukuru. Na mimi nikasema mimi sio mtu wa kuruka tu kutoka huku kwenda kupewa vijipeni kidogo huko mkiona ati mimi nimeenda serikali. Hapana. Kasema ndapatia watu wangu heshima. Tunashukuru hii wametupa, lakini tumeelewana. Tunataka tupeleke wazee wa South Bukusu tuende tukae chini na Governor Kenneth Lusaka, tuweke hospitali, a full-fledged hospital, kwa sababu sasa Mateka ni kubwa, because hapo mbele tunataka sasa kuanza kuomba hii sasa ikuwe pia municipality.
Huyu contractor hata ajiri mtu mwingine kutoka nje unless that skill is not available on the ground here. Yes. Which the leadership here, the MCA and the MP and the team will confirm kabla hajatafuta mwingine. So mjue hii soko ililetwa kwenu kwa niaba ya serikali ili wajenge. Hapo tumeelewana? Soko yenyewe bila ameanza kazi, alianza kazi kufunga last week. Within 6 months he must be out of the site na soko yenyewe iwe.
Iko na mahali ya wamama kunyonyeshea. Kama uko na mtoto na hutaki kwenda kujificha huko nyuma ya maduka, unaenda juu, unanyonyeshea mtoto hapo. Unaweza acha mtoto hapo ukienda kuuza mboga. Soko iko na cold room, kama uko na vitu yenye inaharibika unaweza weka hapo ndani na zikuwe hapo. Soko iko na ICT hub. President anasema mambo ya digital super highway. So nataka pia watoto wetu hapa wapate mahali pa kufanyia mambo ya ICT.
Shukuru mheshimiwa kwa sababu ya hii soko. Jambo la kwanza, mafuriko hii itapeleka maji mboga yetu, itakuwa mahali pazuri. Ona niko kwa jua, itakuwa na shedi mzuri, mahali pa kuweka vitu. Saa hizi nikitoa hapa napeleka mbali, nitakuwa naweka kwa cube yangu, sitakuwa na stress ya kubeba. Pia nikiwa na mtoto mchanga atakuwa mahali pazuri, kwa sababu atakuwa na mahali penye hata anaweza lala. Kwa hivyo ninashukuru tu sana.
Tunafurahia vile wameleta soko na vyakula vyetu vinaungua kama sukuma, ndizi na mwaga, lakini maendeleo yenye naona wakileta nafurahia. Haswa maji hatuna, watupeweka hata maji, tunahangaika. Haswa taa, tuko chini sana taa. Si tunakaa mpaka saa 3, saa 4, taa ni kidogo. Wakitusevu na taa, tutasikia mzuri. By the way, tunafurahi kwa sababu soko inajengwa.